Siku zote huwa naanza na swali na mwenye kujibu swali hili huwa anapata zawadi. Swali la leo lipo hivi: kwenye ligi yetu ya Tanzania kuna mchezaji ambaye ameshawahi kupita. Hivi sasa tunazungumza, amewahi kucheza michuano ya UEFA Champions League, amecheza michuano ya UEFA Europa League, amecheza michuano ya UEFA Conference League. Je, ni nani huyo? Amepita timu gani hapa Tanzania na hivi sasa yupo timu gani? Jibu swali kwa ufasaha ili uweze kupata zawadi na Data Sports TV. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Gharib Mzinga. Kubwa zaidi tunaenda kujibu maswali ama kukata kiu ya mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto. Mengi yanazungumzwa. Je, Simba bado anania naye ama nini ambacho kinaendelea? Lakini pia tutafika mbali kuangalia, je, kama Simba atampata ni kitu gani ambacho atakiongeza kwenye kikosi hicho chini ya kocha David Fadlu. Sasa moja kwa moja tutaenda kumsikiliza Gharib Mzinga, nini ambacho tutazungumza naye. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba ya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama na wewe unataka kuagiza mizigo na Jaba ya Solution na unajiuliza unafanya nini, chukua namba ya simu hapo chini alafu wasiliana nao. Kila kitu ukiuliza wao watakujibu. Twende sambamba kujua nini kinaendelea kati ya Simba na Feisal Salum Fei Toto. Gharib Mzinga, upo vizuri kaka?
Yes, niko vizuri. Happy New Year.
Yeah, thank you. Na kwako pia. Kuna taarifa nimezisikia kwamba tunatarajia kuanza kukuita Alhaji.
Shukran. Mimi insha Allah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi.
Yeah. Amin inshallah.
Yes, ni ndoto ambayo waumini tuko nayo na Alhaji iko maeneo mengi, sio tu kwa sisi waumini wa Kiislamu.
Yes.
Sijui inaandikika vipi au inazungumzwa vipi kwa upande wa wenzetu wa Kristo, na wao wanaenda kuhiji pia kama sikosei, wanaenda kuhiji.
Wewe unahiji wapi?
Yes, wanaenda kuhiji. Nadhani ni sina uhakika, ndio maana naongea kwa kutokuwa na uhakika, ila Jerusalem, yes, lakini wanaenda kufanya hija.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kufanya hija maana yake ni kwenda kujisafisha. Hizo ndio belief, imani ambazo tuko nazo. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu akinifanyia wepesi kwa maana ya uwezo, kipato cha kusafiri kwenda kule.
Yes.
Kipato inawezekana kikawa cha kwangu au cha msaada.
Yes.
Ehe, nikaenda huko, nikaenda kufanya hija. Nadhani itakuwa jambo kubwa sana kwangu. Yes.
Sema inshallah.
Umeuliza swali hapo nilijibu au Mary News?
Alafu silijibu. Alikuhusu.
Basi nataja timu moja tu iliyopita.
Timu gani?
Kimbangulile.
Hapo sawa.
Haya, tuendelee.
Hapo bado hujafungua kodi.
Haya.
Bwana Gharib Mzinga miongoni mwa watu ambao wanazungumza kuhusiana na wachezaji. Kuna wachezaji ambao huwa hatuwajui, lakini wao wana post Instagram, baadaye tunasikia kaja Simba, kaja Yanga, kaja wapi. Hii katuvutia tukuulize kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto. Ishu yake imekaaje kuhusishwa na klabu ya Simba Sports Club?
Mbona umenipa nafasi ya Ahmed Ally?
Uzuri pia Ahmed Ally ni rafiki yako.
Hiyo nafasi ya Ahmed Ally hiyo. Ahmed Ally nadhani tunaweza kulijibia hilo. Kuhusu issue ya Feisal au kiongozi wote wa Simba anaweza kajibu issue ya Feisal, lakini mimi nasikia sikia tu juu juu kama ambavyo wewe umesikia.
Yes. Ndio. Yeah.
Sipo upande wowote wa kusemea hilo, ila nalisikia juu juu kwamba Feisal anahusishwa na klabu ya Simba.
Yes.
Nachojua kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Azam halali, ana mkataba na Azam FC. Sasa sijui kama Azam ataridhia kumwacha au Feisal mwenyewe atataka kuondoka, ataenda wapi sijui, ingawaje Simba ndio inazungumzwa sana.
Sahihi. Yes.
Yes, lakini material ya Feisal ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Yep, na kwangu mimi namuona Feisal ambaye ana uwezo wa kucheza hata nje ya Tanzania.
Yes.
Ushanifahamu?
Yeah.
Kuna unajua kutoka kwetu hapa kwenda Ulaya moja kwa moja, Ulaya ile ya zile ligi tano bora sio rahisi kwa sababu nyingi tu, lakini tukibakia kwenye sababu ya uwezo, sio rahisi kwenda kuingia zile ligi.
Yes.
Zile ligi intensity yake ni kubwa, fitness level yao ni kubwa, wachezaji wetu hawana huo utimamu wa kucheza zile ligi.
Sahihi.
Ushanifahamu?
Yeah.
Ili uende kule kuna maeneo upitie ya kutengeneze, yani kuna ligi kama za kujifua uqualify. Kwanza thibitisha katika ligi hiyo umepata nafasi ya kucheza, umeperform kwenye ligi hiyo, unaweza sasa ukacheza na huko.
Yes. Yeah.
Hizo ligi ndo hizi za Scandinavia, hapo nazungumzia Denmark, Sweden, hata Ubelgiji.
Yeah. Yeah.
Ubelgiji nao wanaingia, Norway, yes.
Norway huko. Yes.
Wote wanaingia. Kwa hiyo ni level fulani. Sasa kwangu mimi naamini Samatta ana uwezo kwenda katika hizo nchi akashaini.
Faisal.
Yes, amini kwa Faisal Salum. Namuona ana uwezo wa kwenda katika hayo mataifa na akafanya vizuri.
Yeah.
Na mchezaji wa kufikia daraja hilo ni mchezaji mkubwa mwenye uwezo na namba zinathibitisha.
Mm. Mm.
Yes, namba za Faisal zinathibitisha uwezo wa kucheza katika position nyingi za eneo la midfield. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye no doubt ana ubora mkubwa.
Mm.
Unajua siku moja yule Emmanuel Amunike aliwahi kusema kwamba Faisal ana uwezo wa kucheza Barcelona.
Yes. Barcelona, yeah.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Hakuwa anaongea kwa bahati mbaya. Inawezekana ali exaggerate, aliongeza sana chumvi.
Mm.
Lakini alikuwa anarifa, anachokuwa anakimaanisha. Mimi sikuchukua kwamba anamaanisha Faisal anaweza kucheza Barcelona. Nilichukua anamaanisha kwamba Faisal ana uwezo wa kucheza maeneo mengi.
Yes.
Ana uwezo wa kucheza katika ligi nyingi kubwa.
Yeah.
Ushanifahamu? Kwa hiyo haikuwa kwa bahati mbaya. Emmanuel Amunike ni legend. Kacheza mpira kwa miaka mingi, kacheza FC Barcelona, kacheza kwenye kikosi cha Super Eagles kwa mafanikio, na amekuja yeye kusema kwamba Faisal, kuna wachezaji wengi, lakini kasema Faisal ana uwezo wa kucheza Barcelona.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la pekee. Namba zake zinathibitisha.
Yes.
Yes, msimu uliopita namba hizo, msimu huu namba hizo. Sio bahati mbaya, fluke inatokea mara moja tu.
Yes, ikitokea mara mbili sio fluke, bwana.
Yes. Sio fluke hiyo, yeah, sure.
Yes. Bwana Ghalib, wewe unakutana na wachezaji mara kadhaa na unazungumza nao mengi. Labda ushakutana na Faisal Salum na kutaka kujua kile ambacho yeye anahusishwa na Simba, labda mkazungumza chochote kile.
Na Fei?
Mm.
Hapana. Hapana. Mimi
Kumbuka bwana.
Fei, yani sio nakumbuka tu kukutana naye, nakumbuka nimekutana na Faisal mara ngapi?
Mm.
Mi Faisal nimemuona mara moja, ni physically kuonana hivi.
Mm. Mm.
Nadhani tumeonana mara moja tu.
Mm.
Yeah, hatujawahi kuonana tena physically hivi. Yani tumekuwa tukionana ile kwenye TV. Mimi namuona kwenye TV, labda naye anaona kwenye TV, na Instagram ndo kumuona huko. Lakini ile kukutana physically hivi ni mara moja.
Mm.
Na haikuwa karibu ile close hivi.
Mm.
Hapana, ilikuwa yeye anapita kule na mimi napita huku. Napita hivi, yes. Nikampungia tu na akapunga basi, lakini si nini, sikumbuke kama tume, of course hatujawahi kukaa kuzungumza kuhusu hizo mambo, haija kutokea.
Kuzungumza, yes.
Mbona ni bana sana kuhusu Faisal. Mimi Faisal
Yes.
mimi nakutana naye katika field moja kwa maana ya football, tu katika industry moja.
Yeah. Ndio.
Lakini hatuna hayo mazoea ya kwamba tuna chat, tunapigana, tunaongea. Muulize Ahmed Ali, muulize Shibuiwe, muulize Zaka, watakwambia vizuri.
Sawa, tutawauliza, lakini kutokana na uzoefu wako wa ligi ya Tanzania, ubora wa Faisal Salum, kiasi cha pesa ambacho analipwa Azam na matamanio ya wanasimba kumpata Faisal Salum, unahisi ama unaona kama sio dirisha hili hata dirisha ambalo linafuata Simba wanaweza kumnasa Faisal Salum?
Yeah. Swala kumnasa inawezekana kamnasa. Sasa inategemea na mazingira.
Mm.
Mazingira kwa maana ya Faisal ameshindwa kuendelea na Azam kwanza.
Yeah.
Sio maana ile mnasa, maana yake inabidi atoke pale alipo.
Yes.
Inawezekana akamnasa dau wakazidiana kiwango cha fedha.
Yes.
Umeona? Inawezekana akamnasa, mkataba umeisha, mwenyewe akaamua kwamba siendelee na hii project, natafuta sehemu nyingine ya inawezekana kuna kitu kinaitwa theater for dream.
Yeah. Yes. Mm.
Yaani unajua sometimes hawa wachezaji wanakuwa na timu zao za ndoto.
Yeah. Yes.
Ingawa hiyo ni miongoni mwa hoja dhaifu katika hoja ambazo nazungumzia kuhusu Faisal.
Sahi.
Timu ya ndoto, kuna mchezaji anaitwa Khama Billiat.
Kama Billiat, yeah.
Alikuwa anacheza timu moja inaitwa Mamelodi Sundowns.
Yes.
Kafanya nayo vizuri sana ikiwemo kuchukua ubingwa wa 2016 wa ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Lakini baadaye aliacha Sundowns, Sundowns inamhitaji.
Mm.
Akaiacha akasema mimi naenda kucheza Kaizer Chiefs. Kwa nini naenda Kaizer Chiefs?
Yes.
Kwa sababu nilikuwa ndio timu kama ya ndoto. Katoka kwao Zimbabwe huko, natamani siku moja niwe Kaizer Chiefs, nicheze Kaizer Chiefs. Sasa hajapita, yuko Mamelodi anacheza. Kwa hiyo aliona sasa hivi ni muda wa kuondoka.
Yeah.
Mamelodi unaweza kumuofa kila kitu zaidi hata ya Kaizer, lakini akasema no, nataka kwenda Kaizer Chiefs.
Yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
Kwa hiyo akaenda kukamilisha ndoto yake, baadaye akawa ameondoka. Kwa hiyo hata na Faisal labda kama atatoka kwa mapenzi, hilo ni eneo jingine la hoja nyingine. Kama atatoka kwa mapenzi aende Simba au sehemu nyingine yoyote ambayo mwenyewe anaihusudu, inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo swala la Faisal kutoka, yule ni mchezaji.
Mm.
Kabla ya Azam alikuwa kuna sehemu nyingine pia, alikuwa Young Africans. Kabla ya Young Africans alikuwa Singida. Kabla ya Singida alikuwa JKU, sio?
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo kushifti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kitu cha kawaida na inawezekana pia kwa siku moja hayupo Azam pale, anaweza kuwa sehemu nyingine ikiwemo hiyo Simba.
Yeah.
Kama ndoto ya Mohamed Dewji, maana ana ndoto siku moja Feisal Salum acheze Simba. Ikikamilika ndoto yake, ni kitu gani ambacho Feisal Salum atakiongeza?
Kasema hivyo mwenyewe?
Yeah.
Okay. Ehe, swali lako linasema?
Ndoto ikikamilika, Feisal akatua Simba Sports Club. Maana alikuwa na ndoto wachezaji wawili, Fiston Kalala Mayele na Feisal Salum Fei Toto. Fei akitua Simba, unahisi nini ambacho atakiongeza zaidi katika kikosi?
Faisal tumezungumza kuhusu ubora wake.
Yeah.
Mchezaji mzuri tangu akiwa Young Africans kwanza. Kwa akiwa JKU. JKU ka perform, ametoka JKU, alikuja hapa kama unakumbuka kwenye CECAFA Kagame.
Yeah.
Uwanja wa Taifa pale alikuwa anacheza. Ule msimu ka perform sana. Ka perform kwenye CECAFA. Yaani of course JKU ilikuwa haifanyi vizuri, lakini yeye anaonesha.
Yes. Yeah.
Na alikuwa anacheza kwenye dimba la chini. Nakumbuka alikuwa anavaa suruali nani bukta fulani refu refu hivi, anaishushia hivi.
Yes.
Yes, baadaye ikawa anazungumzwa Simba na Yanga zinamhitaji, ikatokea akaenda Singida.
Yeah.
Sio? Kwenda Singida akapita huko huko, akaenda Yanga Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tangu alipotoka amethibitisha ubora wake akiwa na JKU, akiwa na Young Africans, akiwa na Azam FC, akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mchezaji huyu ambaye amesha prove maeneo yote hayo plus umri wake kuwa rafiki,
Yeah.
naamini akienda Simba anaweza kuendelea pale pale alipoishia, akalink, akajoin, akafanya vizuri huko mbele.
Yes.
Na Simba imekuwa kama falsafa. Simba ni timu ambayo imekuwa ikipossess sana football, sio?
Yeah. Yes.
Possession football wako nayo, na ili upossess vizuri maana yake inabidi control midfield.
Yes.
Sasa Simba wamekuwa kiusudu kuwa na viungo wengi katika mechi zao nyingi wanazocheza miaka na miaka. Yaani viungo wakati wale wenye uwezo wa kumiliki mpira, wenye creativity wamekuwa nao kwa miaka mingi.
Yes.
Kwa hiyo huyu kama ataingia kwenye kikosi cha Simba, maana yake ataenda kuboresha zaidi safu ya kiungo cha Simba, ataenda kuboresha ubunifu ule ambao unapatikana pale mbele. Kama unaangalia sasa hivi Simba wana Jean Charles Ahoua, wana Elie Mpanzu, sasa hivi wana Kibu Dennis Prosper kwenye lile eneo la mbele la kushambulia, Joshua Mutale, lakini wanatengeneza chances za kutosha, wanafunga magoli mengi.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Maana yake eneo lao la kushambulia halina shida, yaani eneo lao la Faisal halina shida, umenielewa?
Halina shida. Yes.
Kwa maana ule utatu ambao uko juu pale. Kama utamleta Faisal maana yake unaenda kuongeza zaidi. Kwa hiyo unatarajia kuona chances zikiwa zinapikwa nyingi zaidi. Faisal sasa hivi katika ligi ndo anaongoza kwa number of assists, sio?
Yes. Yep.
Ana assist 9.
Yeah.
Hiyo sio kwa bahati mbaya. Msimu uliopita alitoa assist 7 kama sikosei, kama sio 8.
Yes.
Kuwa na namba hiyo ya assist, kuwa na uwezo wa kufunga kama kitu kingine cha ziada kitamfanya aboreshe zaidi safu ya kiungo cha ushambuliaji kwa maana ya creativity, huo ubunifu, chances zinaweza zikatengenezwa zaidi, lakini anaweza kukuofa magoli pia kwa sababu ana uwezo wa kufunga.
Yes.
Anaweza kufunga ndani ya box kwa sababu Azam FC walishia kumtumia kama false number 9 na akafunga.
Yes.
Anaweza kufunga kwenye long ranges nje ya box ya 18, uwezo wa kushoot na kufunga. Anaweza kufunga kwenye set pieces, uwezo wa kupiga penalty kicks, ana huo uwezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamtumia katika maeneo mengi. So nadhani kama itatokea Simba wamemsajili Faisal, basi kwenye dirisha hilo ambalo wamemsajili Faisal itakuwa ndo usajili mkubwa zaidi kwa klabu yao pengine na katika hiyo window kwa ujumla wake katika ligi ya Tanzania.
Yes, Ghalib, tumalize na hili. Mchambuzi, kwa hiyo tunahitaji pia ikitokea labda
Mimi sio mchambuzi, mimi ni mdau tu.
mchambuzi bana, mchambuzi bana. Mbona katacho mchambuzi bana.
Ehe. Haya, twende.
Yes. Timu labda kutoka Afrika Kaskazini zinamhitaji Feisal Salum na hapa nyumbani Simba wanamhitaji Feisal Salum. Ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wanatoka kwetu wakienda kule huwa miaka miwili mitatu wana struggle, tunaona wanarudi. Ikitokea wewe ukaulizwa labda mtazamo wako wewe kama Feisal Salum anahitajika na timu za huko alafu pia anahitajika na Simba Sports Club, kwa kuangalia pia wale ambao wanaenda na kushindwa, kwa kweli unahisi Feisal Salum chaguo lipi litakuwa sahihi kwake? Kuja Simba au kwenda huko Afrika Kaskazini?
Sasa hapo umenifunga, swali lako limenifunga. Kwanza umeanza kunikamata kwamba kwenda huko au kubaki hapa, lakini kuna wachezaji wengi wanashindwa. Kwa hiyo tukizingatia hawa wanaoshindwa. Sasa kama ndio hivyo, basi utatamani abaki hapa hapa.
Tahadhari.
Kama tunazingatia walioshindwa ni wengi, basi abaki hapa hapa. Lakini kauli ambayo naiongea hapo, maslahi, yule ni mchezaji finali.
Yes.
Yaani yule alichezea taifa.
Umeelewa?
Yeah.
Awaridhishe Watanzania kwamba niende sehemu au nibaki sehemu kwa kuwaridhisha Watanzania? Hapana.
Yes.
Yeye mwenyewe atanufaika vipi? Kwa sababu ile ndo kazi yake.
Yeah.
Kumridhisha Mtanzania, Mtanzania utamridhisha, mwisho wa siku utastaafu, shughuli yako imeishia hapo. Utabakia tu kusemwa, kusemwa, sasa kusemwa kukufanya wewe uende dukani ukanunue mchele kupitia kusemwa kwa watu, sio?
Sahi. Yes.
Kwa hiyo maana yake Feisal inabidi atafute sehemu yenye maslahi. Kwa hiyo kama nje kutokuwa na maslahi, inawezekana sio kaskazini, popote pale kuna maslahi, basi huko ndo anatakiwa kwenda kuliko kuangalia kwamba hapa nyumbani nitawaridhisha watu wengi, nitapata fan base kubwa.
Yeah.
Fan base ndo nini? Fan base anayo tayari Feisal.
Fan base bila hela.
Haya, tukisema huko nje, labda Afrika Kaskazini watu wanafeli sana. Wanafeli ndio, lakini sio wote. Wapo ambao wanafaulu. Inawezekana ikawa sio Tanzania, lakini wapo watu wengine ambao wamefaulu huko nje.
Wamefaulu, yes.
Yes.
Yeah. Bwana brother, shukran sana.
Asante.
Yes. Mungu ajalie kwenye lile la Alhaji likamilike.
Insha Allah, insha Allah.
Inshallah. Yes, ni Gharib Mzinga. Tumezungumza mengi kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto. Yale ambao mlikuwa mnataka kuyajua kuhusiana na yeye, Gharib ameajibu, lakini kama unahisi kuna lile ambalo amekuficha hajalijibu, basi udondoshee comment hapo chini, tutamwita tena kwa wakati mwingine, afu tutalizungumza mpaka kieleweke ama mpaka dirisha hili lifungwe, na likifungwa likija dirisha jingine tutamwita tena kwa ajili yenu mashabiki ambao mnatamani kumuona Feisal Salum akivaa jezi nyekundu, nyeupe na blue. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Tanice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Unaweza ukafika ofisini kwao ama unaweza kuwasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Ipo huduma pia kukuletea popote pale ulipo. Nyuma ya kamera ni Cisco J. Bye bye.